Usikose kusubscribe channel yetu.
Naam, Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe katika vipindi vyetu hivi ambavyo vinavyokuletea ujumbe wa neno awe pamoja nawe. Leo nitakuwa na sehemu nyingine tena katika somo ambalo tumekuwa nalo tumelianza. Leo nitakujia na sehemu ya pili. Somo letu ni kwamba kwa nini maovu yanazidi kuongezeka duniani? Ni kwa sababu gani maovu yanazidi kuongezeka duniani? Na nimejaribu kutoa sababu mojawapo husika, sababu mojawapo muhimu, sababu mojawapo inayofanya maovu yazidi kuzalishwa kila leo, kila siku. Na ukiangalia siku ambazo tunazoishi ni siku ambazo unaweza kujiuliza zina msala gani? Ni siku ambazo unaweza kujiuliza zina shida ipi? Kwa nini zinaitwa au ni kwa sababu gani zinaitwa siku za uovu? Ni kwa sababu gani zinaitwa siku mbaya? Watu wanajaribu kuzungumza na kuzionyesha kwamba ni siku mbaya. Tatizo lake ni lipi? Ni kwamba hizo siku au hizi siku tunazo, maandiko yanadai kwamba zinaitwa siku za uovu, siku za uovu. Shida ni hii, ni kwamba watu wameacha suluhisho, wameacha suluhisho linaloweza kusuluhisha uovu duniani, nao wameambatana na mambo tofauti kabisa. Uovu umejaa na kutapakaa kila leo, kila mahali. Unaweza kufikiria kwamba kuna watu ambao nilizungumza hilo katika kipengele kilichopita ya kwamba usijisifie dini yako. Hakuna dini au uovu unaoweza kukusaidia kuachana na uovu wote. Hakuna kabisa. Kwa sababu gani? Katika hiyo sehemu ya kwanza niliweka wazi, ni kwa sababu nilizungumza na kuonesha kwamba dini ya mtu haiwezi kumsaidia chochote katika kuachana na uovu wote. Kwa nini? Kwa sababu hao hao wanadini ndio wana michango mikubwa sana, ndio wana michango mikubwa sana katika kuendelesha uovu duniani. Kwa sababu kama ni kuiba, wanadini ni wafundi sana kuwaibia watu leo duniani. Wanawaibia namna gani? Wanawaibia kwa kuwatoza sadaka hata ambazo Mungu hakuamuru. Kwa hiyo leo wachungaji wanatunga hata aina za sadaka. Leo manabii wanatunga aina za sadaka. Sadaka ili upate chumvi ya upako. Unasikia chumvi ya upako? Sadaka ili upate sijui keke ya upako. Sadaka sijui. Kwa hiyo ni maspesho sana. Kwa hiyo ni wafundi, ni kama wamesomea elimu hiyo. Kwa hiyo kumwibia mtu ni kitu rahisi kwa mwanadini. Kumwibia mtu ni kitu rahisi kwa mtu, kwa kiongozi wa dini. Wameuza vitu ambavyo hata mtu hawezi kununua. Unauziwa kasanamu kamoja hivi, unaambiwa haka ndo mama yake na Yesu, unaenda kubandika nyumbani, kale kasanamu hakawezi kuongea wala hakawezi, lakini ni njia tu za watu kuibiwa. Kwa hiyo kama ni kuiba, wanadini wanaiba sana, wanawaibia watu sana. Lakini pia kama ni kuua haswa, wanadini ni wauaji wataalamu, ni wauaji wanaua kimya kimya, ni wauaji wanaweza kuua hata hadharani. Tunawajua watu walichomwa moto kwa sababu tu ya dini. Kuna watu wanasema wana vita vya jihadi kwa sababu tu ya dini. Kuna watu wanasema wameenda kwenye vita vitakatifu, vita vitakatifu. Wewe, uovu unazidi duniani ni kwa sababu ya haya, na watu wa dini ni wenye michango mikubwa sana. Kwa hiyo ukitazama kwa upande wa uzinzi, huo usiseme. Wachungaji wanazini na mabinti wao na watoto wao.
Manabii wanawakula wake za watu. Unakutana mke wa mtu ameshamuona, kampamba, kamweka vizuri, lakini sasa nabii anapomuona kwenye ibada anasema huyu atabakia. Anabakia kwa lipi? Kwa sababu hiyo uovu unazidi kuongezeka, kwa kuwa hata watu waliozaniwa kwamba wangeweza kusaidia wengine kuwaonyesha mwanga, wangeweza kuwasaidia wengine kuwaonyesha ukweli, hawana nafasi hiyo. Wao pia wana michango kwa sababu ya uovu. Biblia imetuambia nini katika kile kitabu cha Tito? Kile kitabu cha Tito sura 2 na mstari wake ule wa 11 hata ule wa 12. Biblia inasema hivi: maana neema ya Mungu imedhihirishwa kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Neema hiyo yatufunza kuachana na uovu wote na tamaa za kidunia. Naomba udake sana neno hilo linalosema kuachana na uovu wote na tamaa za kidunia. Tuwe na kiasi, tuishi maisha adili na ya kumcha Mungu katika ulimwengu huu wa sasa. Sio ulimwengu wa mbinguni, sio ulimwengu wa baadaye, lakini kwenye ulimwengu huu wa sasa ambao tunaishi, ambao tunapatikana ndani. Lakini tuwe na maisha gani? Tuwe na maisha ya kiasi, tuwe na maisha ya haki au adili, pia tumche Mungu. Hayo tunayapata kama tukiachana na uovu wote na tamaa za kidunia. Lakini ili tuachane na uovu wote na tamaa za kidunia, ni kwamba tunahitaji kuwa tumeikubali neema ya Mungu ipate kutuokoa. Ndiyo maana naweza kuzungumza ya kwamba unatakiwa utambue hili ya kuwa neema ya Mungu ni suluhisho la uovu duniani. Na kama watu hawawezi kuipokea hiyo neema ya Mungu, basi uovu utaendelea. Ndiyo maana wanaohubiri neema, wanaofundisha neema, hata hivyo wanaifundisha vibaya, wakifanya neema kama nafasi yao ya kujipatia faida. Hivyo hawawaleti watu kwenye neema inayoweza kuwafunza, inayoweza kuwapa mafunzo, inayoweza kuwapa elimu, inayoweza kuwapa dianoia, inayoweza kuwapa ujuzi wa kujua jinsi, namna, mtindo wa kuepukana na uovu wote, mtindo wa kuepukana na kila aina ya uovu. Kama wanadamu wote wangeikubali neema, kama wanadamu wote wangemkubali Yesu na wakatembea kama vile Yesu alivyopanga hiyo neema ipate kuwafundisha, basi ujue kwamba tungekuwa tumepona kwenye dunia hii. Maovu unayoona yanayozidi, maovu unayoona yanayotapakaa. Hivi mimi ninaweza kufagia leo eneo ili uovu upate kuondoka, mwingine anarudi anachafua, anarudi anachafua. Hii ni hatari. Lakini jibu mojawapo la kujuza ni kwamba neema ni suluhisho kwa uovu wote, kama tukipokea wote mafunzo hayo ya neema. Leo kwa sababu ya uovu kuweza kutapakaa, kuzidi, kuugubika ulimwengu, hata kwa wale ambao tumezania kama viongozi wa kidini, kama watu ambao wangetuonyesha Mungu, kama watu ambao tungetegemea, lakini wao ndo wamekuwa chanzo kabisa cha kutudumbukiza kwenye maovu. Nimekuambia, nimemsikia mchungaji, nabii, kuhani, anajiita kuhani, yeye anaitwa kuhani, anakuambia utavuka mto sijui wa mto fulani. Sasa huo mto unaowavusha watu wanatoka wapi, wanaenda wapi kwenye huo mto? Bado unakutana mtu aliyevushwa mto, na huo mto hauvushwi bure, unatozwa sadaka, unatozwa faini fulani ili uweze kulipia kwamba unavushwa mto. Maisha yako bado yamekuwa yale yale, jinsi ulivyokuwa 2024 ndivyo ulivyo hata leo tena 2025. Sasa unajiuliza wewe ulivuka kitu gani? Lakini Biblia imetupatia majibu yake.
Kitabu cha Yuda ile mstari wa 4, Yuda sura 1 na mstari wake wa 4, Biblia inasema hivi. Yuda sura 1 mstari wake wa 4 inasema hivi: maana watu wasiomcha Mungu, yani watu wasiomwogopa Mungu, wamepata kujiingiza kwa siri miongoni mwetu, watu ambao kwa faida ya maisha yao mabaya, kwa faida ya maisha yao mabaya, wanaupotosha ujumbe wa neema ya Mungu wetu na kumkana Yesu Kristo aliye peke yake kiongozi na Bwana wetu. Lakini maandiko matakatifu yalikwisha bashiri tangu zamani hukumu inayowangojea watu hao. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna mtu atapona hukumu hii kwa sababu ni mwanadini. Kwa sababu dini, nikianza kupekua dini na mambo ambayo yanafanywa na dini ni hatari, ni uchafu wa namna ya ajabu, ni uovu uliopindukia. Nimesema kwamba tukienda kwa upande wa wale wanaoitwa Wakristo, Ukristo ambao upo leo sio Ukristo ambao Yesu aliuweka. Kwa hiyo wote wanaofuata Ukristo ambao Yesu aliuweka wanasikiliza mafundisho ya neema ambayo yanawafundisha kuachana na ubaya wote, kuachana na uovu wote, kuachana na kila aina ya dhambi, kuachana nayo na tamaa za kidunia. Hayo ndiyo mafundisho ya Ukristo ambao Yesu aliusimamisha. Lakini Ukristo ambao unaweza kunyanguka kuwachinja watu, Kanisa Katoliki limewachinja watu kwa miaka ya kutosha sana. Miaka ile ya karne ya 16 imewachinja watu kwa sababu tu ya kitabu cha Mafyulusa ambacho alikiandika makosa 95 ya Kanisa Katoliki. Hicho kitabu kama kingekutwa kwenye nyumba, hakuna kuhurumiwa. Hata mama akiwa na mimba anauawa. Anauawa kwa lipi? Anauawa eti kitabu kimekutwa kwenye nyumba. Kwa hiyo mimba nayo aliyo nayo imeshaathirika na mafundisho yaliyo kwenye kile kitabu. Sikiliza watu vile wanavyojifichia makosa yao, hawataki yagundulike. Sasa huo sio Ukristo ambao Yesu aliuacha. Yesu hajaacha Ukristo huu wa madhehebu unaoyaona, kila mtu anainuka na dini yake, anajitungia, anaenda serikalini, anaisajili, anakuja anasimama kwamba ameshakuwa pasta, hivyo anaanza kabisa kusoma maandiko na kuyapotosha na kujitungia mafundisho yake. No, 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 no. Biblia inasema ya kwamba kuna watu waliojiingiza kwetu, lakini wamejiingiza kwa siri, wamejiingiza pasipo kujiweka wazi kwamba wao ni waongo, kwamba wao ni wezi, kwamba wao ni wauaji, kwamba wao wanafanya mambo yote mabaya. Ni ajabu na jambo la kusikitisha limefanyika tu hapa juzi Misisi, ya kwamba mchungaji alikuwa mchungaji, lakini kumbe anawaibia watu usiku, anaenda na silaha anawaibia watu usiku. Sasa siku 40 za mwizi zikafika. Zilipofika, kumbe mchungaji anavuaga mavazi yote, anabakia uchi wa nyama. Sikia uovu huo ambao unafanyika, ni wa hatari sana. Anabakia uchi wa nyama, alafu katika ile hali ya kubaki uchi wa nyama anachukua silaha, anajipaka mafuta ya ngazi, anajifunika, yaani anajibadili, hutamuelewa kwamba ni yule mchungaji anayekuhubiria. Sasa hii ni hatari, wametuchafulia nafasi ya kuweza kuleta ujumbe wa neema unaowaokoa wanadamu wote na kuwaleta kwa Kristo Yesu, kuwaleta katika maisha ya kiasi, kuwaleta katika maisha ya adili, kuwaleta katika maisha ya kumwogopa Mungu, maisha ya kumcha Mungu, maisha ya kufanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu, maisha ya kutenda kile ambacho Mungu ametaka. Sasa hao watu wamejiingiza kwa siri, watu wabadilio neema ya Mungu kuwa ufisadi, watu wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa uchafu, kwa Kiswahili kingine, kwa watu wabadilio neema ya Mungu kuwa uchafu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii ni hatari. Kama Mungu akikusaidia uokokane, uepukane na makundi ya kidini, lakini uje kwa Yesu, ukakae kwa Yesu. Maana kuwa kwa Yesu sio kuwa mmoja wa kundi ya dini fulani. Nimesema nikipekua mambo ya dini hapa katika jambo hili, kwa nini maovu yanazidi kuongezeka duniani? Dini sio msaada. Ilitokea vita miaka ile ya 600, miaka ile ya 622 vikitokea Uharabu na nabii aliyeitwa kuwa nabii sasa akawa kiongozi wa siasa, amekuwa mpaka kiongozi wa siasa. Nchi za mashariki za Afrika, nchi za kaskazini za Afrika zilikuwa nchi za Kikristo ambazo zimehubiriwa Injili toka karne ya kwanza, lakini watu wamechinjwa wakati Uislamu unaingia pale, watu wameuawa. Kwa hiyo dini yoyote, hakuna dini iliyo safi, hakuna dini iliyo safi. Dini yoyote inachangia maovu. Leo tunaweza kuwa katika hali ya utata wa vita katika nchi hii ya Kongo, lakini unajua kwamba dini zinachangia kwa asilimia kubwa. Dini zinachangia katika mambo hayo. Kwa hiyo watu wakiuawa, watu wanafanywa hivi. Tuliona askofu mmoja ambaye tumemsikia kwa mara nyingi katika vita ile iliyopita, tuliviita vita vya Songa Mbele, lakini askofu mmoja tu ila askofu wa Kinyarwanda amekuwa, sihubiri siasa, lakini na kuonesha vile dini haisaidii kuachana na uovu wote, bali inakuwa na mchango mkubwa. Askofu wa dini ya Katoliki amekuwa mmoja wa wale waliochangia kuendeleza mauaji yaliyofanyika katika nchi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hii ni hatari. Sasa ukiangalia uovu unaotendeka, aina gani za uovu, aina gani za uovu zinazozidi kuongezeka katika ulimwengu huu? Katika ulimwengu huu maovu yamejaa tele tele, yasiyokuwa na hesabu, yasiyokuwa na kifani, yasiyoweza kupimika. Lakini pamoja na hiyo, mimi nitajaribu kukuelekeza katika aina za uovu. Moja wapo wa kitu ambacho nimekizungumza ni kutokufuata mafundisho ya neema, kutokuikubali neema ya Kristo kama ilivyo, kama ilivyowekwa, kama ilivyokusudiwa, ili tutowe kwenye ule uovu. Ni hatari leo, Wakristo ndo wanahesabika duniani leo watu hatari kwa kuweza kuzidisha maovu. Kwa sababu gani? Wameiacha neema ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa angalia kile kitabu cha Wagalatia, Wagalatia ile sura yake ya 5 na mstari wake ule, sura ya 5 na mstari wake wa 19. Kitabu ni cha Wagalatia sura yake ile ya 5 na mstari wake wa 19 hata ule wa 21. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wagalatia, Biblia inasema ya kwamba basi matendo ya kidunia yanajulikana, yanajulikana. Matendo ya kidunia, huo ndio uovu, kutenda matendo ya kidunia yanajulikana: uzinzi, uasherati, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, choyo, mabishano, mafarakano, husuda, ulevi, ulafi na mambo mengine kama hayo. Na waambieni tena kama nilivyokwisha sema, watu watendao mambo hayo hawataupata ufalme wa Mungu uwe wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Na waambieni mapema kama nilivyokwisha kuwaambia. Kwa hiyo hata kama ungekuwa mtu wa dini lakini mzinzi, havikusaidii kitu. Hata kama ungekuwa mtu wa dini lakini mwasherati, havikusaidii kitu. Hata ungekuwa mtu wa dini lakini mtu unayedhalisha uchafu, machafu ya aina mengi mengi, yani ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, choyo, ubishano, Mafarakano, husuda. Husuda ni dalili za haswa wanawake. Wanawake wanafanya husuda sana. Kwa hiyo ni wataalamu kuteta. Huo ndio unaitwa husuda, watetaji. Yaani hapa na pale, asikuone umevaa kanguo kako, asikuone umepita, asikuone umesimama. Kwa hiyo basi habari inaanza ni wewe. Ha, umeona yule wamepita naye, juzi walipita na mwingine. Nani alikwambia? Kwa nini husuda unakuwa namna huo? Kijicho, husuda pia ni hali ile ya kumwangalia mtu mwingine kwa jicho la chuki lisilokuwa la kumpenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unaweza hata kumsema vibaya. Husuda, lakini pia sio tu husuda, ulevi. Leo wa vijana wamemalizika na pombe za vipande, zinaitwa vipande. Kwa hiyo huwezi kunywa yote nzima, unakatiwa kipande kipande. Mtaoza mapafa na jehanamu mtakwenda. Mngeacha hayo mkaisikiliza neema ya Mungu vile inavyowavuta na kuwaleta kwa Kristo Yesu, ikihitaji kuwapa mafunzo ya kuachana na uovu wote na tamaa za kidunia, ili muishi maisha yenye viwango vitatu vikubwa: maisha ya kiasi, maisha yasiyokuwa ya kiasi, yani maisha yasiyokuwa ya kujidumbukiza dumbukiza katika kila kitu, maisha yasiyokuwa ya kujiingiza ingiza katika kila jambo linalotokea duniani, maisha ya haki, maisha pia ya kumwogopa Mungu, ya kumheshimu Mungu katika ulimwengu huu tulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo watu wanayafanya, watu wanayaishi, watu wanayatenda, wakiendeleza ni baadhi ya aina za maovu. Sasa tukianza kudumbukia katika moja moja, tunaweza kuona mambo mazito vile jinsi yanavyoendelezwa katika ulimwengu huu. Kitabu cha Warumi ile sura yake ya 13 na mstari wake ule wa 10, mstari wake ule wa 12 hata ule au tuanze mstari wa 11 hata ule wa 14. Biblia inasema hivi: zaidi ya hayo, ninyi mnajua tumo katika wakati gani. Sasa ndiyo wakati wa kuamka usingizini, ndiyo wakati wa kuamka usingizini, maana wokovu wetu uko karibu zaidi sasa kuliko wakati ule tulipoanza kuamini. Mstari wa 12 unasema hivi: usiku umekwisha, usiku umekwisha na mchana unakaribia. Basi tutupilie mbali mambo yote ya giza, tutupilie mbali mambo yote ya giza, tukajitwalie silaha za mwanga. Mstari wa 13, na kuishi, sikiliza vizuri, na kuishi kwa adabu kama inavyostahili wakati wa kumcha, wakati wa kumcha, na wala sio kwa ulafi na ulevi na uchafu. Hili neno na uchafu ndiyo maovu yanayotendeka mengi, na uchafu na uasherati, ugomvi, wivu. Bwana Yesu Kristo awe vazi lenu. Unaona? Kwa hiyo ukivaa Roman Catholic haujasaidiwa, ukivaa Uislamu haujasaidiwa, ukivaa kuwa msepaki haujasaidiwa, ukivaa umethodist, ukadafu na vinginevyo haujasaidiwa, ukivaa sijui kuwa mbranamisti haujasaidiwa, ukivaa kuwa Mluteri, Mwanglikana na vinginevyo hujasaidiwa. Bali Bwana wetu Yesu Kristo awe vazi lenu. Huyo ndiyo neema ya Mungu inayotufundisha. Awe vazi lenu, msishughulikie tena tamaa zenu za maumbile na kuzidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Vinginevyo tusipoishi maisha hayo, tutakuwa tunaendeleza uovu, tutakuwa tunaendeleza uovu. Ngoja nikuambie kitu katika mambo yanayotendeka leo. Unasikia mtu anasema ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Lakini anapoenda studio, unajua maproducer wanaficha vitu vingi sana. Maproducer wakikwambia mambo ambayo wanapoenda kurekodi zile nyimbo za Injili ili wapate vibe ya kurekodi, wengine wanaenda na mapombe makali, wanakunywa yale mapombe kule. Producer anawaangalia tu, yani anawacheki ni kama anawashangaa, hawa ni waimbaji wa nyimbo za Injili au wanatafuta kitu gani? Kwa hiyo mtu anaweza, wengine wanaweza kuvuta hata bangi kwamba eti wanamwimbia. Utamwimbiaje Mungu? Ndio maana nyimbo zingine za leo ni zimekuwa za kupigwa kwenye vibanda vya pombe, kwenye vilabu vya wanywaji wa pombe. Unakutana wimbo wa mwimbaji fulani, eti mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini unaimbwa kwenye kilabu cha pombe na watu wanakatika. Nyimbo zimekuwa za kukata mauno, sio nyimbo zinazoimbwa kwa hali ya kumtukuza Mungu na kumrudishia Mungu utukufu. Yaani kuna vitu ambavyo vinafanyika vinazalisha, vinazidi. Waimbaji wenyewe, acha nikwambie, mimi niliwahi kuimba na kitu ambacho kimenifanya niache maswala ya kusema kuimba kwenye kwaya au kwenye kundi fulani, unakutana uasherati unaendelea kule, mtu anaimba, kumbe ana kiongozi wa lile kundi wa kwaya, kwaya master, anamkula mwimbaji wa sauti ya kwanza pale, ana kimada chake, lakini kuna mwingine wa sauti ya pili naye anamtupia jicho yule kiongozi. Mpiga kinanda anaimbisha, lakini pia anapiga kinanda, lakini kumbe ana mtu wake. Na wengine wanaweza kukatika madensi, wanakatika madensi za hatari sana, kumbe anakatika sio tu juu ya kumtukuza Mungu, anakatika yale madensi yote kwa lengo la kumpendeza yule mtu wake, kwa lengo la kupendeza yule mtu wake. Sasa hii ni hatari, na yule ameoa, yule anaweza kuwa ameolewa.
Usikose kusubscribe channel yetu.